Hili ambalo liko nyuma yangu bila shaka linazinduliwa na kampuni moja inayojulikana kama Mombasa Sightseeing Bus Limited, ambayo kampuni hiyo itakuwa inabeba watalii wa humu nchini na vilevile watalii wa kutoka nje kwenda tu kuzunguka ama kuweza kuzuru ama kutalii kaunti nzima ya Mombasa. Hapa nilipo ni maeneo ya Pembe za Ndovu. Unajua kwamba eneo hili ni kivutio cha utalii. Kwa hivyo basi hili litakuwa linatoka hapa na linaweza kuzunguka toka maeneo tofauti tofauti kama vile eneo lile la Fort Jesus, itakuwa linaweza kuzunguka almuradi tu maeneo kule ya mji wa kale, kuona kwamba utalii unaweza kuimarika. Kwa hivyo ni hatua kubwa katika washikadau wa utalii, manake imeweza kupiga jeki pakubwa. Nitakuwa nazungumza na washikadau mbalimbali wa utalii, wakiwemo mawakala wa kusafiri, wakiwemo waweze kunieleza tu hisia zao kuhusiana na kuzinduliwa kwa basi hili na vipi itaweza kuimarisha utalii. Utakumbuka kwamba naarifa kwamba kwa kila safari kwa mtalii wa humu nchini itakuwa ni shilingi 3,000 na ni siku nzima, na ni pamoja masuala ya kula itakuwa mtu anaweza kulipa, na watalii wa kutoka nje itakuwa ni dola 35, ambao tuseme ukifanya hesabu za haraka haraka ni kama shilingi 3,500. Wacha tujiunge na wakala tu wa utalii waweze kutueleza, je, swala kuzinduliwa kwa hili basi, je, wao itakuwa inawasaidiaje? Naam, tueleze tu majina yako, alafu umetoka katika kampuni gani wewe, na kama wakala wa kusafirisha watalii inaweza kukusaidia vipi? Anaweza kushikia.
Kwa majina naitwa Ann Kimwele. Mimi ni mwenye kampuni inaitwa Paradise Destinations Limited. Tuko hapa Mombasa. Tunashukuru Sightseeing Limited wale wamezindua hii basi, itatusaidia sana kwa sababu mara mingi tunakuwa na watalii wengi na magari madogo yanatumika kuchukua watalii kutoka airport na kutoka pale SGR. Sasa itakuwa bora hizo magari ndogo zitaweza kutumika kuchukua watalii kutoka maeneo mbalimbali kuwapeleka kwa mahoteli. Alafu hii basi itatusaidia kuzungusha watalii.
Na kwa kila safari itakuwa ni 3,000 kwa mtalii wa humu nchini na 3,500 kwa mtalii wa nje. Je, nyinyi kama mawakala, hii ni bei ya chini ama bei yake unaiona vipi?
Hiyo bei iko nafuu, iko sawa, kwa maana wameweka pamoja na chakula na siku nzima. Hiyo ni bei bora kabisa
Kwa hivyo mnahisi kwamba hatua hii itaweza kupiga jeki pakubwa sekta ya utalii?
sana sana, na kwa sababu hata kuzindua hii basi kuna watu wengi sana watataka tu kuja Mombasa kutembelea hii basi, kwa maana hatujakuwa na moja kama hii hapa mjini Mombasa, hata Nairobi.
Kwa hivyo mumefurahia kabisa.
Tunafurahia sana, tunafurahia sana.
Naam, shukrani sana. Acha tujiunge na mwenyekiti wa watalii katika kaunti ya Mombasa, Bwana Sami Kwae, aweze kutueleza tu kuzinduliwa kwa basi hii. Bwana Ikwae, kuna ashiria nini katika sekta ya utalii?
Inaashiria mambo mazuri sana kwa mji wetu wa Mombasa, kwa sababu mji wa Mombasa ni mji ambao kwa siku za hivi karibuni umeweza kuona mji ambao unapendeza zaidi, rangi zimeweza kupakwa, pavement zimeweza kurekebishwa, na sasa kwamba tuna kivutio ya basi ambayo itakuwa inapeleka watalii kuzunguka eneo hili, ni kwamba hadhi ya Mombasa kama kituo cha utalii inaenda kuongezeka na kuimarika sana. Naam.
Je, unahisi kwamba itaweza kupunguza zile, maanake mmekuwa mkilalamika kwamba watalii wa ndani kwa ndani kidogo hawezi kujitokeza kwa wingi. Je, kuwepo kwa hili basi unaona kwamba watalii wa ndani kwa ndani wataweza kujitokeza?
Na watalii wa ndani kwa ndani wamekuwa wanajitokeza, hatujakuwa tunalalamika sana, ni kwamba tu kutakuwa na muongezeko na mapendezi. Kwamba licha ya kwamba utaweza kwenda kwenye fuo ya bahari, labda utaweza kuzuru maeneo ya kuvutia, basi sasa basi hii itaweza kukusaidia kuweza kuzuru maeneo tofauti tofauti yenye kupendeza hasa katika mji wetu wa Mombasa, na kwamba ile experience ambayo labda ulikuwa nayo itaweza kuongezeka. Lakini vile vile vivutio, mara nyingi watu wengi wanakuja na kutulia kule kwenye fuo za bahari, labda kwenye mahoteli. Sasa wana sababu nzuri sana ya kuweza kuzuru mji wa Mombasa, wana sababu nzuri ya kuweza kutembea katika mji wao, kuweza kuangalia yale mapendezi tofauti tofauti. Na watalii ikiwa wataweza kubaliwa kuweza kutoka na kutumia basi hii kwa mfano, tunatazamia kwamba basi mkazi wa kawaida ataweza kupata njia ya kuweza kupata mapato kutokana na utalii.
Naam, shukran sana Bwana Samu. Kwa sekunde 30 tu acha nijiunge na mwenye kampuni hii aweze kutueleza kwa sekunde 30 tu. Bwana Ruben Kingori, tueleze kuhusiana na hili basi liko vipi kidogo tu kwa uchache.
Okay. Hili basi ni the first double decker city sightseeing bus in Kenya na Mombasa. Tunaita Mombasa Sightseeing Bus Limited. Hii basi itakuwa ina take Itakuwa inasafirisha watalii round Mombasa. So tour inaanzia Nyali, ni about 4 hours. Na on board wanapanda basi double decker, kuna tour guide ana microphone anawaambia kuhusu historia ya city na pia tuwapatia maji msample.
Yes. Shukrani sana Bwana King'ori.
Asante.
Rashid, kama nimeongea na washikadau mbalimbali katika sekta ya utalii pamoja na Nimrod, wamenielezea tu kuhusiana na masuala ya hili basi. Kwa hivyo leo ndio uzinduzi rasmi, hivyo basi itakuwa tunaangalia tu, kumbuka kwamba eneo hili la Mapembeni nasimama ni kivutio cha utalii. Kwa hivyo itakuwa ni fursa tu kwa watalii wa humu nchini vile vile na watalii wa nje kuweza kujionea Mombasa wakiwa katika aina ya basi ya kipekee. Kufikia hapo itakuwa narudi kwenu studio, Rashid pamoja na Nimrod.
Asha Bekidusa, asante sana mtazamaji. Kwanza ni radhi kwamba tumearifiwa kwamba tulikuwa tumepotea kidogo, tumepoteza mitambo, lakini hivi sasa tuko shwari. Asha, siwezi kukuachilia kabla hujatuingiza ndani ya basi hilo. Je, inawezekana ama la? Pengine tupendezwe macho, maanake naona nyinyi mnaona raha, sisi hatuoni raha. Maanake tukija Mombasa tutajua twapanda basi limekaa vipi, pengine halina viti, watu mkusimama tu. Kama inawezekana, pengine dakika 2 tu hivi muingie ndani mtuonyeshe basi likoje.
Naam, Nimrod, itakuwa inawezekana, itakuwa tunaenda tu kuliona, tulione basi lilivyo tu kwa ufupi, uweze tumpe mtazamaji tu pengine vile aweze kuliona basi hili, manake nasikia unalalamika sana, aweze kuliona tu kwa sekunde kama 30 hivi, tuweze kumtembeza kwenye basi hili pamoja na Bwana King'ori tu tuweze kuona kwamba basi hili liko vipi.
Bila shaka inaruhusika, inaruhusiwa yote hiyo.
Na moja wacha kama unavyoona haya ni mapembe ya ndovu Nimrod. Na basi hili kama linavyosema ni Mombasa Sightseeing Safaris.
Natupeleka imagine.
Hivyo basi itakuwa tunaingia tu kidogo tuweze kumuonyesha mtazamaji basi hili liko vipi.
Ndio.
Kama unavyoona Nimrod, hapa ni kwa dereva, itakuwa ambapo ni mahali anatembea, na ukiangalia pia kuna viti ambavyo ni viti vya kisasa bila shaka. Na basi hili ni pale nyuma pale itakuwa ni watalii wanaweza kukaa, na ni basi la kisasa bila shaka, na ni upande wa juu. Nadhani itakuwa kwa hapa Nimrod utakuwa umeweza kuridhika, manake kuna mpaka ngazi pia za kuweza kupanda upande ule wa juu, lakini nitakuachia hapa tu, ama acha tuweze kupanda juu kidogo tu kuweza kumuonyesha tu mtazamaji basi hili itakuwa liko vipi. Bila shaka kama unavyoona hapa ndio juu ambapo basi hili watazamaji ama watalii itakuwa wanaweza kukaa, na liko wazi kwa upande huu. Upande huu wa kwanza umeweza kufungwa, lakini upande huu mwingine liko wazi juu. Hivyo basi itakuwa kuna nafasi tu kwa wale ambao watakuwa wanaingia kuweza kujionea Mombasa wakiwa juu juu. Naam, Nimrod pamoja na Rashid kwenu.
Barabara kabisa, asante sana, pole na kuhemesha kazi hiyo, lakini wengi hapa wamefurahia na nafikiri pia wanaokuja Mombasa sasa hivi watajua kitu gani wanafuata. Pengine baadaye katika taarifa zetu utatuambia mtu anatozwa shilingi ngapi kuzunguka raundi moja pengine saa 2 hivi, na inaanzia Nyali kama tulivyofahamishwa mpaka sehemu zingine kama vile Fort Jesus na kadhalika. Asante sana Bi Asha Bekidusa.